Bwana Mashaka. Bwana, na shida na wewe kidogo ndugu yangu, sogea hapa karibu sana, karibu kaka.
Eh, bwana, mimi ndio rais wa Wahehe wote Tanzania.
Safi.
Najua unavyoniita wewe bwana, unaweza kukuta kuna jambo la msingi ndugu yangu.
Safi safi.
Eh, ndio ndugu yangu.
Kuna jambo la msingi sana ndugu yangu. Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026. Mchezaji bora wa kizawa kwenye nafasi ya ushambuliaji Clement Mzize. Mchezaji ghali zaidi wa kizawa Tanzania mpaka sasa Clement Mzize.
Yes.
Mchezaji mwenye goli bora la Afrika Clement Mzize.
Ndio.
Kutoka Young Africans.
Ndio.
Anarudi nyumbani Iringa. Mzize Foundation wanakwenda kuwagusa, kutoa misaada na kufanya mambo makubwa katika mji ambao ametokea wa Iringa.
Yes.
Kwa kuwa ni rais wa Wahehe duniani.
Yeah.
Nataka uniambie kwa lugha ya Kihehe ujio wa Mzize kurudi nyumbani, Wanairinga mnaupokeaje? Mmejiandaaje? Na wewe utakuwa sehemu gani ya shughuli hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 7? Karibu Mashaka wa Yanga.
Kwanza lazima niimbe nyimbo ya Kihehe, maana watu wengi wanasemaga hili jamaa linajiitaga rais wa Wahehe Tanzania. Ni Muhehe kweli?
Ndio.
Ngoja niwaimbie.
Tupe vitu.
Tuiendelenye na pe tuienda tuiendelenye nige tuiendelenye na pe tuigenda tuiende na kukalenga tuiendelenye na pe tuigenda tuiendelenye na Mzize tuiendelenye na pe tuigenda tuiende nige tuiendele na Mzize na Mzize tuiendelenye na pe bwana. Nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, kwanza imenigusa kwa sababu tangia ligi kuu Tanzania bara ianze kuchezwa from to Tanzania, mji wa Iringa una historia kubwa kwelikweli. Hajawahi kutokea mchezaji hata mmoja, hata msanii wa mwimbaji kutoka mkoani Iringa akaanzisha jambo la msingi kama alivyolianzisha Clement Mzize. Watu wengi walikuwa wanajiuliza Mzize mtu wa wapi? Watu walikuwa wanaambia Clement Mzize wa Iringa, watu walikuwa wanabisha.